Naitwa Abdul Basto Saidi au kwa maarufu naitwa Daudi na ishi Kigamboni Mwemberadu. Daraja tumelifurahia na turahisishia safari, lakini kitu kikubwa ambacho kinatuumiza ni katika upande wa nauli. Upande wa nauli watu wa pikipiki imekuwa ni 600, tungeomba tushushe kidogo iwe hata ni 500. Na katika upande wa magari makubwa tunasikia ni shilingi 7,000. Kitendo ambacho kitawafanya watu wanaoishi Kigamboni nauli ya kwenda kama Mbagala, Gongo la Mboto na Ubungo itakuwa ni zaidi ya shilingi 600. Kitendo ambacho kitawaumiza sana wananchi. Kwa hiyo tungeomba na tungependelea iteremshwe kidogo katika usafiri wa magari.
Vyombo vya usafiri hasa kero yangu kubwa ni kuhusu hasa vyombo vya usafiri hasa mabasi ambayo yanabeba abiria kutoka hapa kwenda Machinga Complex, Machinga Complex mpaka Kigamboni. Mimi naitwa Thomas Ugurumu. Kero yangu kubwa ni kila basi linapopita wanataka 7,000, likirudi 7,000. Ina maana ukipiga tripu 10 una 70,000. Kero yangu mimi nilikuwa nahitaji kama serikali ya Magufuli inanisikia, walau mtu akilipa asubuhi basi aendelee kupita kwa kufanya abiria. Hiyo ndio kero yangu kubwa inayohitaji. Ina maana hiyo hiyo 7,000, lakini akipita asiendelee tena kulipa, kila kienda 7,000 akirudi 7,000, akienda. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu uweka daraja kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini sio kukomoa wananchi. Hiyo ndio kero yangu kubwa sana.
Ameamua kutusaidia sisi wananchi, gharama naona imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inahitajika angalau watupunguzie, au wangefanya basi hata kwa ukilipa mara moja kwa siku ulipe mara moja. Lakini unakuta sisi wengine tunafanya kazi kwa ukienda urudi, uende urudi, kila dakika unalipa. Kwa hiyo unakuta kwa siku unalipa shilingi 6,000, 7,000, unaona. Kwa hiyo gharama imekuwa ni kubwa sana kupita maelezo. Kwa hiyo ninaomba serikali tuangalie kama imeamua kutusaidia kuweka daraja hili, basi isiwe isitupe tena mzigo wa kuendelea kulipa. Okay, tuchangie lakini isiwe kama hii. Angalau ongeweka kama 2,000 tulipe kwa siku 2,000. Ukilipa basi unaweza kaenda ukaenda mara mbili mara tatu ukarudi. Lakini hii imekuwa ni yani too much yani, kwa sababu mimi kama mimi hapa napiga trip lazima nipite hapa mara sita kwa kila siku. Unaona? Kwa hiyo mara sita ni hela nyingi naitoa. Wamenisaidia mimi vipi kama mimi mwananchi? Kwa unaweza kutoka kama una gari lakini bado unaendelea kuumia. Unaona? Kwa watusaidie, watufanyie hivi. Kama basi angetoa hata bana unalipa shilingi 3,000, basi 3,000 iwe ni kwa siku, upite unavyotaka mwenyewe. Itakuwa ni vizuri sana kwa upande wetu sisi.